Bana, mambo vipi mwanasoka? Karibu, hii hapa ni Winner Media, moja kati ya sehemu ambayo unajipatia taarifa za kimichezo na burudani na siasa muda wote pindi unapokuwa umebonyeza neno jekundu hapo chini lililoandikwa neno subscribe. Kama ndio mara yako ya kwanza unaingia Winner Media, basi jua umepitwa na taarifa nyingi. Hili usiendelee kupitwa, basi hakikisha umebonyeza hapo chini neno jekundu lililoandikwa neno subscribe, kisha ukabonyeza alama ya kengele, unakuwa upitwi na matukio yote popote ulipo duniani, anakuwa na kufikia muda muafaka kabisa. Bana, twende kwenye kile ambacho natamani kukisikia kuhusiana na wachezaji watatu ambao Al Ahly wameweza kutoa dau nono kabisa ndani ya klabu ya Simba. Sasa najua mara ya kwanza ulikuwa unafahamu kuhusiana na issue ya Luis Jose Miquissone kuweza kutakwa na hawa jamaa. Hapa nazungumzia Waarabu kutoka nchini Misri, matajiri wa visima. Hapa nazungumzia Al Ahly. Mara ya kwanza kabisa walionyesha nia wazi wazi kabisa kuweza kumtaka kiungo wa Simba. Hapa nazungumzia bwana Luis Jose Miquissone. Kutokana na kiwango chake wa jamaa waliweza kukiona kupitia mechi ambao waliweza kucheza pale dimba la Mkapa, ambapo ni mchezo wa klabu bingwa barani Afrika, ambapo mnyama Simba aliweza kufanikiwa kupata pointi 3 na kufanikiwa kupata goli moja kupitia kwa huyo huyo mwenyewe Luis Jose Miquissone, na hawa jamaa wakaweza kuona ubora wa Luis Jose Miquissone na kuonesha wazi kabisa wanahitaji kupata saini. Mambo yakawa ni mengi, lakini wakawa wanatakiwa kuweka bilioni 2.9 mezani ili kwa kupata saini ya mchezaji huyo kutoka ndani ya uongozi wa klabu ya Simba. Sasa hawa jamaa wameendelea kupekenyua na wameweza kupata mafaili mengine ya wachezaji wawili, wakaona kwamba hawa jamaa ni bora ndani ya kikosi chao kuweza kuwapata. Hapa nazungumzia mwamba kutoka Zambia, hapa nazungumzia Clatous Chama na Aishi Salum Manula, goalkeeper wa Simba ambaye anachezea kikosi cha Tanzania, pia ni goalkeeper namba 1. Sasa kabla ya kusikia msimamo wa CEO wa Simba kuhusu kuuzwa kwa hawa jamaa, tutizame kidogo kwa ufupi ubora wa hawa jamaa wawili ambao wameweza kuongezeka baada ya Luis Jose Miquissone. Tuanze na Clatous Chama. Bwana, unafahamu ubora wa Chama ndani ya kikosi cha Simba, matumaini ya wanasimba hasa mashabiki ambapo wanakuwa wakitarajia kumuona mwamba wa Lusaka, hapo nazungumzia Chama akiwa ndani ya dimba la Mkapa, ubora wake unavyoonekana, namna ambavyo anakuwa akifight kuweza kuipatia Simba ushindi. Hichi ni kigezo ambacho nafikiri Al Ahly wameweza kukiona kama ni moja kati ya sababu ambayo wanafaa kabisa kuweza kumpata, kwa sababu ni moja kati ya watu ambao ukiwa nao kwenye kikosi chako jua kupata goli ni muda wowote. Twende kwa Aishi Salum Manula, hapa nazungumzia goalkeeper Ea Manula, goalkeeper ambaye sasa hivi anaongoza kwenye mashindano ya klabu bingwa barani Afrika akiwa na clean sheet 3 na hajafungwa goli hata moja ndani ya goli lake. Sasa unaambiwa kwamba Aishi Salum Manula ni miongoni mwa watu ambao Al Ahly wameweza kuona ubora wake, kwa hiyo wanataka kuona saini yake ikiweza kumwagika pale nchini Misri na akiweza kuchezea kwa hawa jamaa. Sasa Manula unafahamu kwamba sasa hivi amekuwa ni tishio, tunaweza kusema kwa namna nyingine, kutokana na jinsi ambavyo amekuwa akiweza kufanya saves nyingi sana kwenye, sio kwamba ni Simba peke yake, pia hata timu ya taifa umeweza kuona sasa hivi akiwa ana jina lake kabisa katengeneza, na ni moja kati ya wachezaji bora ambao tunaweza kuzungumzia ndani ya msimu huu kutoka Tanzania ambao wanawakilisha vyema wakiwa wanacheza klabu ya ndani. Jina lake limekuwa likitajwa sana kwenye vyombo vingi vya habari na mashabiki wamekuwa wakizungumzia kutoka pande zote tofauti. Sasa kauli ya CEO hapa nazungumzia Barbara Gonzalez kuhusiana na hawa jamaa kuweza kuuzwa. Bwana, Al Ahly wametoa dau la bilioni 10 kwa wachezaji wote. Hapa nazungumzia Luis Jose Miquissone, Chama na Aishi Manula. Sasa wanasubiri kuona kama ofa hiyo haitakuwa sawa kwa wachezaji hao. Hiyo ni bodi ya uwekezaji ya Simba ambayo iko chini ya Bwana Mo Dewji. Wanategemea kuweza kukaa kikao kuona ni namna gani ambavyo kama ni dili hili litaweza kuwa lina faida kwao ama litaweza kuwaingizia hasara, na wataweza kutoa kauli ya mwisho kuhusiana na hawa jamaa kuweza kuondoka ndani ya kikosi cha Simba ama kuendelea kubaki kuitumikia, kwa sababu bado wana mikataba. Wanachokifanya hawa jamaa Al Ahly ni kuweza kuvunja mikataba ambao wako nayo au Wachezaji na kisha kuwa ni miongoni mwa wachezaji halali kabisa ambao watakwenda kukitumikia kikosi cha Al Ahly. Hao ni mabingwa watetezi wa kombe la klabu bingwa barani Afrika ambalo mnyama Simba anahitaji pointi moja sasa hivi kuweza kujihakikisha akiwa nafasi nzuri kabisa ya kwenda 16 bora. Bana, hii hapa ni Winner Media, mimi hapa naitwa Kidi. Weka maoni yako.